Amen.
Kwa jina naitwa Monica Michael, natokea Kimandolu, Arusha. Jamani, madhabahu ni fire.
Ngoja uambie, unasema hii madhabahu ni nini?
Ni fire.
Hii madhabahu ni nini? Hivi madhabahu ni nini? Baba yetu Nabii Joe, maji ya hapa, kila kitu cha hapa kubwa, ukivuka lile geti kuingia ndani, shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Sijawahi kuona madhabahu kama hii kwa kweli, nimetembea sana. Ila leo ni mara yangu ya pili kushuhudia. Juzi Jumamosi nilishindwa kuja kwenye maombi. Lakini usiku nikasema nitasikiliza redio kwa sababu redio yangu sizimagi, naisikiliza usiku kucha. Nabii akawa anaomba. Niko sebleni na mtoto tunakula. Nabii anaomba huku tunasikiliza maombi. Na mimi huku nakula huku naomba, namwambia Mungu wa Nabii Joe naomba unitendee. Nimekaa hivi sebleni nikasikia kitu kinakuja pupu pupu pupu. Kuangalia hivi sikioni. Mara kipepeo. Yaani hamwezi amini, yani hata nikionyesha mjeona kipepeo kama huyu nimempiga picha. Akaja mpaka kichwani kwangu nikamdondosha, akanyanyuka tena akaja akapiga sahani ya chakula nilikuwa nakula ikadondoka chini. Nikamwambia Mungu wa Nabii Joe fanya kitu. Nikawa sasa naomba huku najirekodi, naambia Mungu, yani ukipepea utashindwa kwa damu ya Yesu. Aliyekutuma urudi kwake na ufe kwa damu ya Yesu.
Amen.
Jamani,
Wewe tuone wewe kipepeo. Kama kipepeo anaangusha sahani ya chakula, hii si ni balaa. Haujapiga kweli kwa kweli. Kipepeo alishindwa jana, aliona namba. Sasa angepita mhudumu wa kuonyesha, unaweza kuona vizuri, kwa sababu ni kama si kipepeo amepigwa picha, lakini hapa ndo nani mnene
Hapa ndo alimwaga chakula. Baada ya hapo, wakati mtumishi anaendelea kuomba, nikamwambia utakufa kwa jina la Yesu. Sehemu ya huku nyuma si unaona kama anamkia, sijui kuona kipepeo anamkia. Unaona hizi sehemu hizi zikaanza kutoka shanga nyekundu.
unasema? Yaani unajua kipepeo kweli ameshiba. Yaani unajua namwangalia na sipati picha huwa anapaaje. Yaani hilo la kwanza. Kwa sababu kipepeo ni mkubwa kweli kweli. Utaonyesha ni kama ni video, lakini hebu asaidie kuonyesha kwa sababu kwa hiyo sasa huyo kipepeo unasema baada ya kuanguka chini ndio akaanza kutoa
Akaanza kutoa ushanga mwekundu. Narudi hivi kwenda kuchukua ufagio, nikakuta zile shanga hamna, lakini kwenye simu zinaonekana.
Bwana Yesu asifiwe. Si unaona kuna nyumba zetu kuna vitu vya ajabu eh. Mama, ngoja tuulize. Unakaa karibu na watu wanaohusika na TANAPA, masuala ya wanyama wanyama. Yaani unapoishi kuna sehemu ya wanyama wanafuga wanyama.
Hapana. Hapana.
Babangu alisema niulize, sije nikafungwa. Haufugi vipepeo?
Hapana.
Lakini haujawahi kuonaga kipepeo kwenye nyumba yako?
Vilikuwepo, lakini hiyo juzi ndo alijidhihirisha. Sasa wanaanza kufa. Baada ya mjusi kufa, ameanza kufa kipepeo.
Okay. Sasa tunajiuliza wewe kwako kuna vitu gani? Kwako wewe kuna nini? Kama kipepeo anaingia na anaangusha sahani ya chakula, wewe kwako kuna nini? Lakini umekanyaga leo kwa sababu fagio la kusafisha anga linapita leo. Namba. Nasema watasoma namba. Walikuja kwa bahati mbaya, wanatoka kwa makusudi leo. Watatoka kwa makusudi leo. Ni by force, by power, by fire. Watatoka leo. Geukeje, watatoka leo. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.